Wamempata mzawa Kelvin Nashon Naftar.
Anahusishwa naye kujiunga
Yes. So anahusishwa anaenda Simba.
tayari kwa taarifa ambazo unazo.
Ndugu wangu, labda hilo dili lipinduke pinduke baadaye kwa sababu bado usajili haujafanyika. Lakini Kelvin Nashon Naftar ataitumikia Simba msimu ujao.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Fresh eh? Bana, tupo tunaendelea kupiga stori mbili tatu na ndugu yangu hapa Hamisi Kabwe. Taarifa ni nyingi kweli kweli za usajili, tunajua zinaendelea kupamba moto, lakini pia kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na Young Africans. Taarifa zinasema Ladack Chasambi huenda na yeye akawa hatiani. Tuzungumzie kwa Simba, ni wachezaji gani ambao huenda akawa mashakani kwenye hili dirisha kubwa? Yani nazungumzia Panga.
Umemtaja Ladack Chasambi eh?
Na mara kadhaa umekuwa umezungumza ubora wake kushuka. Tuzungumzie wachezaji ambao wewe unaona hawatoshi kuendelea na Simba.
Niliwahi kuongea kitu kimoja kuhusiana na Ladack Chasambi. Ni mchezaji ambaye ana talent kubwa sana kwa maana ya kipaji, na ukiona anakuonyesha kwamba kuna future nzuri huko mbeleni, lakini tangia amefika kwenye klabu ya Simba yuko flat, haonyeshi kukua zaidi zaidi, anaonekana kubaki pale pale, yani kushuka ashuki, ila haonyeshi kukua zaidi, anaonekana yuko pale pale. Akilini mwangu nikawa najiuliza, shida inaweza ikawa ni makocha wanaokuja hawamtengenezi kuwa bora, si vizuri eh? Au shida inaweza ikawa ni yeye mwenyewe ameshindwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au ndio uwezo wake umeishia pale, si vizuri eh? Haiwezekani wamekuja makocha wote hawa tangia ameondoka Fadlu Davids, si ndio? Na ameathirika na kuondoka kwa makocha pia, hilo tusahau. Fadlu alikuwa anampa nafasi. Nikawa najaribu kuangalia kadiri ya muda unavyozidi kwenda anabadilika. Bahati mbaya kwa Ladack Juma Chasambi ni kwamba hata chini ya Fadlu Davids bado ulikuwa huoni grafu yake ikikua zaidi. Simba ni klabu kubwa. Simba hahitaji mchezaji ambaye hawezi kuonyesha utofauti mkubwa na wachezaji wengine. Simba ni klabu ambayo inahitaji mchezaji ambaye anaweza akaonyesha utofauti na wachezaji wengine. Kwa mfano, kabla ya dirisha dogo Simba walikuwa hawana Libasse Gueye, Simba walikuwa hawana Anicet Oura, Simba walikuwa hawana Ismail Toure, Simba walikuwa hawana Jibril Kasali, Simba walikuwa hawana Ino Loemba. Baada ya dirisha dogo Simba wana Libasse Gueye, Simba wana Anicet Oura, Simba wana Ismail Toure na wengine. Story imebadilika, haijabadilika? Ukienda Simba, story yako wewe inapaswa kubadilika. Yaani haupaswi kuwa Ladack Chasambi yule wa Mtibwa Sugar. Unapaswa kuwa Ladack Chasambi wa Simba Sports Club na mashindano ya kimataifa. Kwa sababu Simba haikutegemei wewe tu kwenye michezo ya ndani. Lakini pili, Simba inategemea ifanye biashara pia. Yaani wewe kama ukui ufanye chochote ni ngumu kuweza kusurvive. Kwa kuna maeneo hayo Ladack Chasambi nafikiri anapaswa kujitathmini. Na tetesi zilizokuwepo ni kwamba kuna uwezekano Simba wakaachana naye.
Simba wanaweza wakaachana.
Yes, na Ladack Chasambi, Juma Chasambi, Ladack bado mwa mdogo, ana talent, lakini ndo hivyo. Chamana hakuna. Si mla vizuri eh? Lakini mimi kwa ushauri wangu bora wamtoe kwa mkopo kama ilivyokuwa kwa Nandi, kwa Saleh Karabaka, kama ilivyokuwa kwa Valentino Mashaka. Umeona ujue mikopo ya Simba imelipa kuliko hata mikopo ya Yanga eh. Yaani wachezaji wengi ambao wametoka kwa mkopo, wachezaji wa Simba wengi wanaonekana kupata nafasi na wanaonekana kufanya vizuri. Mfano Chamou Karaboue, kikosi cha kwanza TRA, na ikikosekana unaona TRA wana Nandi nani Mzamiru Yassin, licha kwamba umri umeenda huu, mimi nilikuwa na opt yani Kama ingekuwa ni ushauri wangu mimi, nafikiri wanapaswa kuachana naye mazima. Aha, alafu Saleh Karabaka, Valentino Mashaka. Umeona eh? Yanga umeona wamemtoa Offen Chikola Singida, ana struggle. Wamemtoa Dennis Nkane TRA, unaona ana struggle. Sijui vizuri eh? Kwa hiyo bado na wenyewe kwenye wale wachezaji wao wa mkopo na wenyewe wanaonekana kufanya nini? Kufeli. Kwa hiyo Simba ambacho anatakiwa kukifanya, kwa sababu inaonekana ukimtoa mchezaji kwa mkopo anapata game time na anaonekana kuwa mchezaji muhimu, wamtoe Ladack Chasambi, wamtoe kwa mkopo.
Sawa. Kabwe, ni majina gani ambayo yapaswi kuendelea na Simba dirisha hili kubwa la usajili?
Sio, mimi nafikiri biashara ifanyike. Alassane Kante biashara ifanyike kwa Simba.
Biashara ifanyike.
Yes. Kama kuna ofa muuze haraka sana. Mimi naamini wanahitaji kiungo wa chini ambaye anaweza akapacha na Yusuf Kagoma zaidi ya Alassane Kante. Na kwa sababu wamempata mzawa Kelvin Nashon Naftar.
Anahusishwa naye kujiunga
Yes. So anahusishwa anaenda Simba.
tayari kwa taarifa ambazo unazo.
Ndugu wangu, labda hilo dili lipinduke pinduke baadaye kwa sababu bado usajili haujafanyika. Lakini Kelvin Nashon Naftar ataitumikia Simba msimu ujao. Kwa sababu tayari watakuwa naye Kelvin Nashon Naftar. Waingie kutafuta deep line playmaker mzuri ama box to box mmoja mzuri, mnyumbulifu, mwepesi, ambaye anaweza kaongezea sasa makali kwenye eneo la kiungo. Mwangalie Yusuf Kagoma akicheza na Neo Maema, jinsi kiungo cha Simba kinavyo flow vizuri. Uongo kweli? Angalia Yusuf Kagoma akicheza na Enos Luemba, jinsi kiungo kinavyo flow vizuri. Kwa hiyo wakipata kiungo huyo box to box ambaye ana ubora, wakipata huyo kiungo deep line playmaker ambaye ana ubora, hakuna haja ya kuendelea kuwa na Alassane Kante. Piga bei. Simula vizuri, huyo wa kwanza. Mwingine ambaye wanaweza Simba akaachana naye, mimi binafsi sioni. Labda Mwangosi.
Baraka Mwangosi.
Mwangosi anatakiwa aende akacheze timu za kwanza huko. Ingekuwa ni special talent Mwangosi. Ni kweli unaweza ukawapa hiyo excuse Simba ya kuendelea kubaki kuwa naye. Lakini Mwangosi sio special talent, tusidanganyane. Hafai kuendelea kubaki Simba. Wamtoe kwa mkopo aende akakue zaidi, aka improve.
Nabi Kamara ambaye mara kadhaa hapati nafasi.
Simba inabidi waachane naye kwa sababu hapati nafasi na mwalimu hamtumii, na Simba wana mpango wa kuendelea na Steve Barker. Steve Barker ndo hampi nafasi Nabi Kamara. Sio kama ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Lakini chini ya mwalimu Steve Barker hapati nafasi kwa afya na karia ya mchezaji. Simba inabidi waachane naye. Ndio maana nakwambia inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta kiungo ambaye anaweza kumshawishi mwalimu kumpa nafasi, kwa sababu kuna muda Yusuf Kagoma hawezi kucheza mechi zote. Sio vizuri eh? Ya, kuna muda pia unahitaji pacha nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Nabi Kamara, Baraka Mwangosi, Ladack Chasambi,
Jonathan Sowah
Jonathan Sowah hayupo Simba.
hayupo tena.
Shughuli imeshaisha. Jonathan Sowah hayupo, shughuli ishaisha. Na Simba wako busy kwenda kutafuta washambuliaji wawili. Umeona eh? Au wanne hao. Au dirisha dogo haraka sana inabidi, dirisha kubwa eti dirisha dogo. Dirisha kubwa inabidi haraka sana Simba waachane nao. Sijui vizuri. Lakini nimesikia tetesi ya kwamba pia Neo Maema anahitajika na Kaizer Chiefs na alisaini mwaka mmoja na Simba. Wanamshawishi wa kuendelea kuwepo. Kwa hiyo inawezekana pia hata Neo Maema akaondoka, lakini Neo Maema kwa namna ambavyo alivyoonyesha ubora hapa katikati, sidhani kama itakuwa ni sahihi Simba kumwacha. Simula vizuri eh? Huo ndio uhalisia. Lakini kwangu mimi nafikiri hao wanatosha kabisa Kuondoka Simba. Simba hawapaswi kupangua kabisa hichi kikosi kilichopo hivi sasa. Simba wasithubutu kupangua pangua hichi kikosi walichonacho hivi sasa. Yaani hivi sasa ndio pamekubali. Yaani kama ni chakula, kama ni wali ndio unaelekea kuiva, alafu wamewekea yale makaa ya moto juu. Sio vizuri eh? Kwa hiyo hawapaswi kabisa kujivuruga. Wakijivuruga wanaanza tena upya. Kwa sababu Yanga huko vichwa vinauma, wanapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba wana maintain status yao. Sio vizuri eh? Kwa sababu hiyo panga pangua ya msimu ujao kwenye kikosi cha Yanga.
Wengi wanachoma.
Ehe, hapa Yanga walikata karibia wachezaji 8 sijui 9. Wewe unafikiri wakina Celestine kuwa watarudi? Wakina Musa Balakonte, kwa sababu Buba sijui Musa Balakonte, Celestine kuwa Kouma, sijui vizuri eh?
Wakina Buba.
Na wengine hawa vijana wa Kitanzania hawa madogo walipewa nafasi Masiamu kina Abdul Nasir Dani, wote hao watakatwa. Yaani Yanga kwa kifupi wanaweza wakakata karibia wachezaji hata 10 na ngapi? 13 au 14 kabisa, na wengine wengine wakapelekwa kwa mkopo na wengine wakaondolewa kabisa, yani sikufichi.
Dirisha hili kubwa la usajili.
Na hapa ndio tadhihirisha kwamba msimu huu Young Africans imefanya nini? Imedrop na walikosea kwenye usajili. Ni vile tu ni ngumu kuja kukaa na kuthibitisha kwamba bwana tulikosea, ila hata wao wakikaa wakichungulia, pale kuna eneo tulifeli. Kwa hiyo nakuhakikishia kabisa, yani dirisha kubwa tegemea wachezaji karibia hata 13, kwa sababu watu wamesahau kwamba Musa Balakonte bado ni mchezaji wa Yanga. Watu wamesahau Celestine Ecua ni mchezaji wa Yanga. Kouma ambaye hapati nafasi ni mchezaji wa Yanga. Wakina Andambwile ni wachezaji wa Yanga. Shua Boy wachezaji wa Yanga. Faridi Musa mchezaji wa Yanga. Hapa tunaweza tukakesha hapa.